Msafiri mahina kwao, alisema dhahiri nitakuja tena. Amina na uje Bwana.
Hai
Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani.
duniani,
Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
maka
Kaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, na mamilioni pale wataondoka tena, wasione machozi kamwe.
hai
Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani.
duniani,
Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
hatu
Hatutatengana nao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba. Watakusanyika toka kila kabila miguuni pa Mwana-Kondoo.
hai
Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani.
duniani,
Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
haleluya
Haleluya, amina, haleluya tena. Upendo wake unashinda. Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani.
duniani,
Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
oh,
Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani.
duniani.
Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
Bwana apewe sifa. Wewe ulichaguliwa kuwa mbegu ambayo ilisimama kutangaza habari njema, ama ulisimama kuharibu habari njema? Mahali ambapo wewe umesimama, jiangalie ile roho ambayo iko ndani yako, hiyo ni ya kutangaza habari njema ama ni ya kuharibu habari njema? Kwa sababu ukiwa mtu wa kuharibu habari njema, basi una baraka, lakini ukiwa mtu wa kupanda habari njema, basi wewe umebarikiwa. Na hayo yote utayapata yamelalia kitabu cha Mathayo sura ya 13 fungu la kwanza mpaka utafika fungu la 44. Kile kitu ambacho wewe unapanda, kile chochote ambacho wewe unafanya huwa kimeandikwa ndani ya maandiko matakatifu.
Unastahili uwe mtu ambaye unapanda mbegu iliyo njema. Huna fitina, huna chuki, huna wivu, huna masengenyo. Mahali hapo mbegu iliyochafuliwa nzuri, mbegu ambayo ni kadogo lakini kanasababisha ndege zinakuja zinajenga vioto juu ya huo mti, na huo mti unaweza zaa matunda watu wanakula. Na ukumbuke saa ile matunda yako pale yameiva, yanatoa harufu nzuri. Saa ile hawa ndege wameenda hapo, vingine vinaangua mayai, vinaenda vinyesi vikianguka chini, ndio nyoka inapanda juu ya huo mti. Shetani ashindwe.
Shindwe.
And that's why hata mchawi hawezi akakuroga kama hajaona wewe unaendelea, na hawezi akakuroga kama ajui wewe ndoto yako unaenda kutimiza nini, unaenda kuwa mtu wa aina gani. Hawezi akakuroga. Lakini sasa ile ameambiwa ya kwamba huyu vision yake atakuwa mbunge, ndio anakuroga. Huyu anaenda kununua gari, anakuroga. Huyu anaenda kuwa kwa ndoa ingine nzuri sana, anakuroga. Huyu anaenda kufanya kazi kuna serikali, anakuroga. Ajali za barabara zinapatikana kwa sababu wamekumulika, wamejua ya kwamba ile kazi ambayo unaifanya unaenda kuleta kitu cha maana, wanakuroga. Shetani hashindi.
Shindwe.
So wewe mbele za Mungu, ukiwa mbele na Mungu ya kwamba unafanya kazi yake, ama kila jambo ambalo linafanyika unategemea Mungu. Ni vitu gani ambavyo unafanya hivi? Ni zile vitu ambavyo wana ama ni zile watu wanashangilia, nipeleke mahali umetoka hapo tuende tuone, nipeleke mahali ambapo ulisema pale niweze kupokea uponyaji, nipeleke mahali ambapo ulisema pale niweze kuinuliwa, nipeleke mahali hapo nione huyu mtu kama amerudi. Shetani ashindi.
Shindwe.
Kuna wale ambao wanasimama, yaani wewe ulitoka nyumbani na nguo zako vizuri sana, lakini unapata kaunguo kamepotea, hadi ulikuwa umeanika na unakuta kuna mwizi amepatikana kwa block, na kumbe ni bwana yako. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Mimi sijui bandina nani amenichukulia, unajua nilikuwa nimefunika na leso na kumbe ni mmeo ndiye amechukua. Amechukua. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Na hayo yote yanakuja kwa sababu umeanza kutofautiana ndani ya nyumba. Vitisho vimeanza kutoka. Ujai check points zinapoanza kuingia. Upende usipende, bandi itapotea, sindiria itapotea. Kwa sababu amejua tu huyu mtu anaenda kukimbia. Na akikimbia nitamwendea mahali fulani. Shetani ashindwe.
Shindwe.
So roki inaingia kwa sababu wewe umetoa tisho. Nitaenda. Hii tabia kama utawacha, mimi nimeenda. Naye anakutime wewe enda kwa babu. Ameiweka kwa mfuko. Tena anakuja. Sasa kisha fika anasema huyu mtu nampenda sana, lakini ujue majirani wamemchokora kitu na sitaki aniache. Yaani nataka kuvuna. Shetani anashinda.
Shindwe.
Bwana apewe sifa. Mimi sijui. Sijui vile huwa mnafanya. Sijui vile huwa mnaelekea. Lakini kile ambacho naelewa ni hiki. Saa ile amefunga, kuna kakitu kanakukuchia na unakuwa kama kinakumbua. Sasa ujielewi. Yaani hukuwa mtu wa kusahau, unaanza kusahau vitu. Yaani ulikuwa umeweka mboga kwa sufuria, badala uende upendue, wewe umesubiri. Unasikia inaanza ti, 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 inaanza kulia.
Yaani chini imeshika moto, ndio unashtuka zimeungua chini, maana ulikuwa umefunika, hujapendua. Shetani ashindi. Huko unaona vipopo vikiingia ndani ya nyumba, unaona njia yako kanakuja kanaachilia mkojo. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Ni mwanamke alienda akafunga, ni mwanaume alikimbia akaenda akafunga. Sasa ile wewe ulitoa vitisho ukasema naenda, naye akasema hutaenda, nitakuonyesha. Akaenda akafunga. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Mimi sijui ni wapi pale wewe wa uko na ujue naongea juu ya mtu, sijui mahali wewe unakuanga hapo, na si ya kwamba sijui, yaani kwa sababu sitaki kuweka kwa watu wajue vile unafanya. Bwana pesa, sijui mahali unakuanga hapo, lakini unasikia kana kwamba umejifunga mshipi ya? Na saa zingine unasikia joto inakuja kwa mguu wa kulia huko nyuma na inapanda, so unafikiria wanapuliza choto. Hiyo inatokana kwa sababu ya vile vitu ambavyo walifunga, na ilitokana kwa sababu vile vitu ambavyo unaandikanga hizo. Na last Sunday nilikuwa naona mambo ya kuandika vitu kwa karatasi, mwachane nazo, andika kwa kichwa. Na peke yake ndio atasoma ile iko hapo kwa kichwa, lakini ukiandika hapa chini ya kwamba mwezi huu nimepata 5,000 nimeweka kwa mshwari, ndio usisahau. Simu ikipotea ndio watapika, ukipika watakuuliza simu yako iko na pesa ngapi. So lazima utakimbia uchukue hiyo karatasi useme kwa mshahara niko na 5,000 na M-Pesa niko hapo na 2,000, so iko 7,000, ndio wakurejeshee hiyo simu. Ukiandika namna hiyo, mwanamke aone hata kufanya kula sukuma wiki, anasema leo lazima tukule samaki. Yaani huwezi kuwa na pesa na unanikalisha na sukuma wiki. Shetani ashindi. Lakini kama umechoka na mimi, mimi naenda. So unakimbizana kwenda kuchukua kama kapandi yake, unakimbia. Unafunga. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Makosa ni yetu sisi wenyewe ambao tunafanya mahali ambapo tumekaa. But kutokea mwaka huu na mwezi huu, kuwa na vision ya kwamba unaweza ukakaa mahali ambapo una manage kila kitu wewe mwenyewe. Acha kukaa mahali ambapo mnashare vitu kila saa. Bwana apewe sifa. Mimi nilikuja kujua maisha ya mtu huwa yanaharibika, maana yake yeye mwenyewe amefurahia mahali amekaa hapo, na sikatai huyu ambaye anaongea kwamba yanaharibika, ndio huwa anakuambia ridhika na mahali umekaa, uridhike, but you must have a vision to move. Wewe ridhika na mahali umekaa hapo, lakini uwe na lengo kwa kichwa yako ya kutoka hapo uende mahali pengine.
Amen.
Kwa sababu sasa ile unapoweka ya kwamba nitakaa kwa nyumba ya mabati karuka moja, nilikuja kutafuta. Sasa ukikaa miaka 20 Nairobi, sasa wewe umekaa na mabati, si ndio? Na umezoea hiyo sparks ambazo ukikuza unakimbizana na keteke. Inaonekana stima waya imefanya namna gani? Yeye kulikuwa na sparks. Yeye anakuja mpaka anaingia kitandani kwa mahali ambapo pasiri. Yaani ulificha mahali unapumzikia na bwana yako, lakini mpaka anakuja kuangalia kwa sparks ziko hapo.
Tena
Shindwe.
kuwa na vision ya kwamba unaweza ukatoka kwa mabati uingie kwa ya mawe. Na ukiingia kwa ya mawe, kuwa na vision. Wacha kusema ya kwamba nitanunua mattress. Yaani unanunua mattress tatu, unazipandika hapo. Mtu akiingia kitanda imekuumba. Lakini akija usiku, wengine wako chini ya kitanda na wengine wako hapo mbele. That is the life. Ndio tunakaa. Kuwa na vision ya kwamba hii mattress mbili itakuwa ni 2 rooms, zitakuwa huko na yangu hapa itakuwa ni nyumba ya 3 bedroom house. Have that vision. Si ya kwamba unapandika. So mtu anakuja anauliza na wewe unakaa tena shida. Alafu unasema umetosheka. Umetosheka. Na katoto katoka kanatoka nyuma. Kanakuja kanaingia hapo, mnakaa nako. Na unaona ndio hapo kameingia kwa one bedroom. From one bedroom kameingia two bedroom. From two bedroom kameingia four bedroom. Unasema ndio walibarikiwa. Mimi sina baraka. You have a blessing. Wewe ni mbarikiwa. Lakini huamki, huoni. Tena ashindi.
Shindwe.
Ujue hii karatasi iwezi ikachileta ikachipandika hapa. Bwana pesa.
Amen.
Lazima nipepe nikuje niipandike wapi? Ndio roho yako na yangu iko. Mungu aweza akakutendea kitu ambacho tunaomba. Lazima useme. Na tunapoingia Wafilipi 4 fungu la 4 mpaka 12, ndio unapata ya kwamba tufurahi siku zote, tena nasema furahi, ili upole wenu ujulikane na watu wote, na amani ipitayo fahari zote Mungu atafanya nini? Atawajaza. So hiyo baraka. Mungu habariki mahali kuna vita, na habariki mahali ambapo tumesimama kuchimbana. Shetani ashinde.
Shindwe.
So kila kitu ndani ya fungu la 44 kitabu cha Mathayo ikiwa sura ya 13, kila kitu kitafanyika kwa sababu umesema, si wewe umenyamaza kimya. No. So wakati unaposongea mbele, Mungu hupeana namna wewe unakuwa katika Ukristo. Ikiwa hapo tutakuwa tumeingia kitabu cha Marko sura ya 4 tokea fungu la 26 mpaka 29. Mungu hupeana kukua wewe ukiwa mbegu mtakatifu. Roho yako haina malalamishi, haina lawama, haina chochote kile ambacho kinasimama kikiwa kinyume. Mungu anakupa namna ya kukua. You move from 1 degree to 7, 13, 70 times blessing. Bwana apewe.
Amen.
Yeah. Unakuwa. Ulikuwa na gari moja, utakuwa na gari tatu. Utainuliwa, unakuwa na gari 50. Unainuliwa, unakuwa na gari 100. Kwa sababu unakuwa. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wanapenda kukuja mahali huko, wanasema hilo gari ukienda linakufikisha haraka. Si hao wengine kukaa kwa barabara wakisema haraka haraka. Ndio haraka haraka wanakupea mpaka uchelewe kazi. Unachelewa mahali unaenda. Malaika amesimama. Shetani ashinde.
Shindwe.
So shetani atashindwa saa ile tunapochukua hatamu ya kujua Wewe uliitwa kufanya nini? Kama unajua kile ambacho uliitwa kufanya, basi mbingu mpya na nchi mpya lazima utaingia.
Amen.
Upende, ukatae.
Usipende. Kubali.
Fungu ambalo nataka tusome ni Mathayo 13 fungu la 33 ambayo inasema you must be transformed, lazima uweze kufinyanga upya, eh? Finyanga upya. You must be mold, uwe molded, utoke kitu kingine mpya. Nimesema Mathayo kama umefika, simama hapo na kuja. Bwana apewe sifa. Ni Mathayo 33. Eh? 30. Umefika hapa mama bado? Eh? Bwana apewe sifa. Hii naona ni muda. Kwa sababu nilikuwa umefika, muda alikuwa ameroboka pa. Lakini kwa sababu hamjafika, nitawasomea. Inasema hivi, akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitiwa mwanamke akasitiri ndani ya pishi tatu za unga hata ukachachua wote pia. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni unafanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga hata ukachachua wote pia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wanajua kubeki mandazi? Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani unataka kuniambia nyinyi wote hamjui kupika mandazi? Bwana apewe sifa. Wangapi wanajua kupika ile wanaita pancakes? Yaani unataka kuniambia watu wote hamjui kupika pancakes? Bwana apewe sifa. Na wangapi wanajua kupika disconch? Disconch. Bwana apewe sifa.
Amen.
Baking powder ambayo unatumia kupika mandazi ndio inapika disconch. Disconch inakuwa tofauti na mandazi. Mandazi unapika maji, baking powder, hiyo sukari, kachumvi kidogo, ile haitakatalia kwa vidole, ile ukitengeneza inatoka kwa vidole mara moja, imeingia ndani ya mafuta na inafura. Hiyo ndio unatengenezea mandazi na unaweza ipakia 30 minutes kabla hujaanza kupika mandazi. Mandazi yako yatatoka yakiwa mazuri sana kutokana na hiyo baking powder, na maji yasikue baridi na maji yasikue moto. Yakiwa moto mandazi yatatoka kama chapati, yakiwa warm ndio mandazi yatafura. Itawezesha hiyo unga kufura haraka na utakula mandazi ambayo ni mazito. Yakiwa Wanaita pancake. Pancake unaweza weka hiyo baking powder ama usiweke, lakini ile kitu ambayo haitakosekana mahali pale wanaita mayai. Mayai lazima yataingia mahali hapo, na ukoroge vizuri, uweke hiyo chumvi yako ama uweke sukari yako, pika, utatoa unga yake inakuwa laini, ukimwaga hivi inasambaa kwa pani. Hiyo ndio pancake. So unapindua, utakula pancake yako nzuri. Lakini kama ni cheese sponge, this sponge unatengeneza unga inakuja sawa na ya maandazi. Lakini sasa mahali ambapo unaenda kuweka unazipiringisha zitakuwa round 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 round, ukiweka ukiweka ukiweka, alafu moto itakuwa chini makaa na moto inawaka huku juu. So within 10 to 15 minutes ukifungua hivi utaona imeiva, imekuwa brown, imefura. Hizo ni tea, lakini mnakimbilia kununua maandazi ambayo wameweka vikaptula vimelala huko ndani. Unashinda. Mnakimbilia kula maandazi ambayo mtu ameoka naye kwa kichwa au alafu uende tu barabarani hapo ndio maandazi yako poa. Kelele ashindwe.
Shindwe.
Be cookers yourself. Kuwa wapishi. Mind what is going inside your stomach. Wacha kuwaste a lot of money unapelekea daktari. Ukifika daktari anasema customer karibu, wewe toka nje, kuna emergency hapa. Kwa sababu wewe anajua anaenda kupata 6K, 10K from you. Anaweka huyu mtu nje, wewe uingie. Sasa tunaenda tu kwa Pateli. Pateli ndiye ananunulishia watu hata kama amepanga laini. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Funga mlango ya Pateli. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Utamfunga kwa sababu umejua kile kitu kinaingia kwa tumbo yako ni safi. Bana kile kimbizana na vitu hapo kwa barabara. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Why? Unajua kwa nini nimesema hivi? Wewe ulikuwa na Wakenya, ukaenda ukanunua chapati 50. Hiyo chapati 50 ni pesa ngapi umetoa? 1000.
1,000.
Sasa yeye akachua, kwa sababu James atakuja kuchukua hapa chapo 50, wache niongeze kamfuko. Na kumbe kila mtu hiyo siku walikula chapo. Sasa wakaamua hawatakula tena chapo, wanaenda kula maandazi.
Mandazi.
Wengine hawako walitaka maandazi, wanaenda kula shaki kwa mkate. Hizo chapo zikalala. Akasema laiti kuna mtu ameniendea, lazima na mimi pia nitoke.
Nitoke.
Anakimbia anaenda kwa mkanga. Mkanga naye anamwambia aende uweke hii kitu ndio biashara irudi. Si ndio anafanya hiyo kaptula wakiweka ndani ya maandazi. La shida.
Anavalisha unga kaptula.
Ikiwa pale
Shindwe.
ikiwa pale kwa Njeka kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anachemsha changaa na busa, na my cousin alikuwa anapenda sana kwenda hapo akichukua pesa. Kamwambia usipende sana kuchukua pesa za huyu mama, wewe anang'ang'ana na kuuza busa na changaa. Siku moja nitaachilia haki, utakuja upate kama injili inawaka hapa ndani. Yeye akasema wewe enda endelea na kazi yako, mimi niko kazi yangu. Shetani ashindi.
Shindwe.
Unajua alipuuza. Nini kilichofanyika?
Ndiye aliona kile kitu ambacho kilifanyika, naye akasema, ndiye alimwambia, nataka unionyeshe, koroga koroga vizuri hiyo busaa, usinipatie maji. Akakoroga koroga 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 koroga, kwenda kuinua kaptula.